Tatu tarehe 13 ya mwaka 2019 mwezi wa 5, tunaenda kujuzana yaliyojiri yote kupitia magazeti mbalimbali ambayo nimeweza kukusanyia asubuhi ya leo. Jana ilikuwa ni siku ya Mother's Day, ilikuwa ni siku ya tarehe 12, lakini leo kuna habari nyingine kubwa zaidi, unatakiwa uwe makini zaidi kwenda kuzisikiliza kama mtazamaji wa Amka na Global TV. Mimi kama nilivyokujuza naitwa Aaron Felix. Shukrani sana Vodacom kwa sababu kila siku wanatuweka mahali hapa, na kikubwa Vodacom anakuambia sasa tunza fedha zenu za vikundi kupitia M-Koba pekee kwa kubonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli, kisha usajili wa M-Koba pekee ambao huo unakuwezesha kuweza kusajili zaidi ya watu, kusajili watu watatu. Yaani kuna mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Hawa wote ndio wenye uwezo wa kutoa fedha na kuingiza fedha kutoka M-Koba pekee ya Vodacom. Sasa kwa nini una hofu wapi utaweza kuzitunza fedha za vikundi ikiwa M-Koba imekuja kwa ajili yenu? Sasa nenda kwa wapasha habari hata wale wana kikundi wenzenu. Kwa nini tusiende kuwekeza kwenye upande wa M-Koba? M-Koba ndio kila kitu. Vodacom yajayo yanafurahisha. Upo tayari? Mimi nipo tayari. Karibu sasa twende tukatazame yaliyojiri kupitia magazeti mbalimbali. Gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu ndio ninaenda kuanza nalo siku ya leo ya Jumatatu. Habari kubwa inasema hivi: ukatili wa kutisha, baba auza mtoto kwa milioni 5, auawa kwa imani za kishirikina, mmiliki wa shule ahusishwa. Ukurasa wake wa 4 katika nakala ya gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu. Huku ukurasa wake wa 3 kuna habari nyingine inasema hivi, ukurasa wa 4 inasema hivi: Askofu Nkwande akemea uchawi utoaji mimba, asema ni ushamba wa elimu, ni uaji na dhambi. Ukurasa wake wa 4. Ukurasa wa 3 kuna habari nyingine inasema hivi: mvua zasababisha wagonjwa kukosa matibabu. Ukurasa wa 3. Ukurasa wa 2 kuna habari nyingine inasema hivi: Lusinde awapa darasa wasomi chuo kikuu. Nakala gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu siku ya leo ya Jumatatu. Naleka pembeni nalitazama gazeti la Mwananchi Tanzania jinsi linavyoonekana. Habari kubwa inasema hivi: mapendekezo 7 ya Chadema ni kuhusu utekelezaji wa hukumu ya mahakama kubatilisha wakurugenzi kusimamia uchaguzi. Ukurasa wake wa 2 katika nakala gazeti la Mtanzania, gazeti la Mwananchi Tanzania. Huku ukurasa wake wa 4 kuna nakala, katika nakala hii inasema hivi: Balozi Mpungwe, Nyerere alinihimiza kutekeleza kuleta wawekezaji wa Afrika Kusini. Ukurasa wake wa 4. Ukurasa wa 5 kuna habari nyingine inasema hivi: hoja 5 zilizotikisa wiki ya 6 bungeni. Ukurasa wake wa 5 kama nilivyoweza kuambia. Ukurasa wa 3 kuna dondoo inasema hivi: jinsi kucha vinavyoweza kubeba siri za magonjwa ya mwili wako. Nakala ukurasa wake wa 3 katika gazeti la Mwananchi Tanzania. Tuleke pembeni tulitazame gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii jinsi linavyoonekana. Habari kubwa inasema hivi: wastaafu wa PSSF wasotea mafao miezi 3, wapewa hadi kwenda ofisi da bila mafanikio. Ukurasa wake wa 2. Baba matatani tuhuma kuua mwanawe kwa dau la milioni 5. Ukurasa wake wa 21 katika nakala ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ukurasa wa 3 kuna habari nyingine inasema hivi: kuingiza mifuko plastiki faini ni milioni 20. Nakala gazeti la Nipashe ndivyo liweza kuweka bayana. Ukurasa wa 3 kuna habari inasema hivi: Majaliwa aonya migogoro kwenye nyumba za ibada. Ndivyo ilivyoweza kuandika siku ya leo ya Jumatatu. Naleka pembeni na likamata gazeti la Ijumaa jinsi linavyoonekana, habari zake zote zilivyoweza kuandikwa siku ya leo. Inasema hivi: fundi asiyeona aibua mapya ya mengi, ni fundi wake wa nguo siku nyingi anika ya kushangaza. Nakala gazeti la Ijumaa. Tanasha amgomea Diamond kubadili dini aolewe. Gazeti la Ijumaa wikienda ndivyo iliweza kuandika. Nipindue katika kurasa zake za nyuma, kuna habari inasema hivi: ang'atwa mkono na mwanamke wa nyauka. Nakala gazeti la Ijumaa ukurasa wake wa 3. Huku habari nyingine inasema hivi: Shamsa, Mungu ndiye atafanya ndoa yangu ijibu. Ndivyo ilivyoweza kuweka bayana. Oprah ausudu wivu wa kimapenzi, ukurasa wake wa 3 katika nakala gazeti la Ijumaa. Huko habari nyingine inasema hivi: Zari akili kuvaa nguo za Kariakoo. Ndivyo ilivyoweza kuweka bayana katika gazeti la Ijumaa siku ya leo ya Jumatatu, jinsi linavyoonekana. Naleka pembeni sasa, tunaenda kupata mapumziko mafupi. Tukirejea tutaingia kunako habari zote za michezo zilizoweza kuandikwa asubuhi ya leo. Mimi naitwa Aaron Felix.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo, utadata na data datani.
Data datani, lazima udate ukiwa unatumia data datani kutoka Vodacom.
Uta data data datani.
Vodacom yajayo yanafurahisha. Upo tayari? Mimi nipo tayari. MB za kutosha na unaongezewa MB kupitia data datani. Una chat na kuperuzi kwa ndugu jamaa na marafiki mahali popote pale ulipo, na unaendelea kudata zaidi kwa sababu mtandao pekee kabisa kutoka Vodacom. Wapi unaweza kuyapata hayo? Kwa sababu Vodacom wanakuvuta kama mteja wao wa kila siku na kukupa yale yaliyo good. Gazeti la Champion siku ya leo Jumatatu ndio inaenda kuanza nalo jinsi linavyoonekana. Habari kubwa inasema hivi: siku chache baada ya uchaguzi, bilionea mpya aibuka Yanga, atangaza kumwaga mamilioni, hakuna tena kutembeza bakuli. Nakala gazeti la Champion siku ya leo ya Jumatatu. Huku habari nyingine inasema hivi: Beno Kakolanya na kuja Simba, Manula jipange, ni baada ya TFF kuvunja mkataba wake Yanga. Nakala gazeti la Champion. Huku habari nyingine inasema hivi: Mbelgiji Simba ataka ushindi na Azam leo. Nakala gazeti la Champion siku ya leo Jumatatu. Aussems anawatema mastaa hawa Simba, ikionyesha picha ya Salamba, Adam Salamba, Mo Rashidi, Mo Ibrahim na Mlipili katika nakala hii ya gazeti la Champion siku ya leo ya Jumatatu kama vile unavyoliona. Huku habari nyingine inasema hivi: Mwinyi Zahera kiburi, sikia alichoambia TFF. Ndivyo ilivyoweza kuweka bayana siku ya leo ya Jumatatu. Sasa tutazame michezo kimataifa kurasa zake za nyuma siku ya leo Jumatatu. Habari kubwa inasema hivi: Man City bingwa Premier, kiatu cha dhahabu cha enda kwa watatu. Nakala ya gazeti la Champion siku ya leo ya Jumatatu ikionyesha picha hapo ya Kun Aguero, lakini kadhalika ikionekana na sura ya furaha na wachezaji wa Man City wakionekana hapo wanashangilia huku wakiwa wanaendelea kuruka kwa furaha zaidi, na ikionyesha baadhi ya matokeo ya mchezo ya jana, ikionyesha picha hapo, ikionyesha matokeo ya Liverpool dhidi ya Wolves goli 2, Liverpool waliweza kuibuka na goli 2, ushindi wa goli 2-0. Burnley dhidi ya Arsenal, Arsenal waliweza kuibuka na ushindi wa goli 3-1, huku Manchester United dhidi ya Cardiff United ikapigwa 2-0. Leicester City dhidi ya Chelsea sare ya pacha bila kufungana, hakuna mshindi. Tuliweke pembeni, tulitazame gazeti la Mwananchi Mwanaspoti jinsi linavyoonekana. Habari kubwa inasema hivi: nyota 7 Simba fyekelea mbali. Nakala gazeti la Mwanaspoti. Huko habari nyingine inasema hivi: huko Jangwani mambo yamenoga kivipi? Ndivyo iliweza kuandika siku ya leo ya Jumatatu. Kagere ngoma wamaliza kazi fasta. Nakala gazeti la Mwanaspoti. Mabingwa wa EPL Manchester City wakionekana hapo wanashangilia. Ni Man City yabeba taji lao England. Liverpool tabu iko pale pale. Nakala gazeti la Mwanaspoti. Ukurasa wake wa 7 katika tetesi za mastaa majuu kuna habari inasema Rakitic avutwa Inter kwa pesa ndefu. Nakala gazeti la Mwanaspoti siku ya leo ya Jumatatu, jinsi linavyoonekana. Na leka pembeni nalitazama gazeti la Bingwa, habari zote za michezo zilizoweza kuandikwa siku ya leo Jumatatu. Inasema hivi: nyota hawa uhakika kubaki Simba, ukurasa wake wa pili. Huku habari nyingine inasema hivi: Zahera kuanika usajili wake, ukurasa wake wa pili, nakala gazeti la Bingwa. Huku habari nyingine inasema hivi: Simba versus Azam, afe punda mzigo ufike, nakala gazeti la Bingwa. Nyuma bado inaendelea kuonyesha mabingwa wa EPL, yani hawa ni wanaitwa Manchester City. Habari yao kubwa inasema yametimia, Man City yaweka rekodi ya tetea ubingwa wa EPL. Nakala gazeti la Bingwa. Huku habari nyingine inasema hivi: Van Dijk alamba tuzo nyingine EPL. Nakala gazeti la Bingwa. Habari nyingine inasema Simeone nilitamani Godin abaki, ukurasa wake wa 15 katika nakala gazeti la Bingwa. Picha kinaonyesha hapo ya Pep Guardiola, wachezaji wa Manchester City wakiwa wanashangilia ubingwa wao hapo jana wa EPL English Premier League, jinsi linavyoonekana gazeti la Bingwa.
Nileke pembeni nilikamate gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu. Habari zake zote za michezo siku ya leo ya Jumatatu. Inasema hivi, Simba Azam zatambiana rekodi, ndivyo ilivyoweza kuweka bayana. Kim Kardashian aficha jina la mtoto wake, ukurasa wake wa 21. Man City watoa ubingwa wa England, ukurasa wake wa 23. Katika upande wa kudata, kama kawaida anakudatisha. Jamaa akakutana na mtu fulani hivi mzungu, anamwambia what's up man. Jamaa kakamata kinywaji chake mkononi, ukoonekana kapigwa plaster, kakutana na mzungu, anamjibu anamwambia no. Mzungu anamwambia why? Jamaa anamaliza kumwambia mimi niko Instagram. Haya bwana, mambo hayo. Mzungu akimwambia why, unamwambia mimi niko Instagram. Mambo hayo katika upande wa kurasa zote za Mtanzania Fikra Yakinifu siku ya leo Jumatatu. Nileke pembeni nilikamate gazeti la Mwananchi Tanzania jinsi linavyoonekana siku ya leo Jumatatu. Habari zake zote za siku ya leo za michezo, na wakiwa inaonyesha mabingwa hao wa EPL Manchester City, na habari kubwa inasema hivi, Man City mabingwa England, ndivyo ilivyoweza kuandika katika nakala ya gazeti la Mwananchi Tanzania, huku ukionyesha hapo wakionyesha Vincent Kompany akionekana amenyanyua ile kombe la EPL, lakini au kadhalika akionyesha Lassane, Fernandinho, lakini akadhalika na baadhi ya wachezaji wengine, huku inaonyesha vita ya wafungaji bora pale EPL, ukionyesha nafasi ya kwanza ikiwa zimeshikwa na watu wawili, Misri na Mgaboni. Huyu ni Mohamed Salah na Pierre-Emerick Aubameyang kutoka klabu ya soka ya Arsenal. Sadio Mane akiwa anashika nafasi yake ya tatu akiwa na magoli yake 20. Sergio yeye sambamba kabisa na Sergio Aguero mwenye magoli 21. Jamie Vardy ana magoli yake 18 na picha ikiwa inaonekana hapo katika nakala ya gazeti la Mwananchi. Nipashe Mwanga Jamii ambayo tunaenda kumaliza nalo katika Amka na Global TV linavyoonekana siku ya leo Jumatatu. Habari kubwa inasema hivi, Simba kuivaa Azam na mbinu mbadala. Aussems akwepa leo isikutane na balaa kama la Kagera Sugar Uhuru. Ndivyo niliweza kuweka bayana katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Griezmann hamtikisi Simeone kutoa Barcelona, kurasa wake 30. Zaira apania heshima Yanga. Ndivyo niliweza kuweka bayana katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Shukrani zangu za dhati ziende kwako wewe, niseme asante sana kwa kuwa pamoja nasi katika Amka na Global TV. Mimi naitwa Aaron Felix, au unaweza kuniita Aaron Sport, ambaye nilikuwa nikikusogezea haya yote yaliyojiri kupitia magazeti haya siku ya leo katika Amka na Global TV siku ya leo tarehe 13, siku ya Jumatatu. Shukrani zangu pia za dhati ziende kwenu Vodacom, kwa sababu nyie ndo kila kitu. Kwa sasa hivi mna kampeni mpya kabisa ambayo ya kuwafanya hawa watumiaji wenu wa Vodacom waendelee kudata zaidi na data datani kutoka Vodacom. Sasa unataka udate, endelea kudata kupitia mtandao pekee kabisa wa Vodacom, MB za kutosha na unaongezewa MB. Unaendelea kudata kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Vodacom, Facebook, Instagram na mitandao mingine kama vile YouTube, pia kuweza kutazama video mbalimbali na kuendelea kuwa karibu kabisa na Global TV Online. Sasa kuwa moja kati ya watu milioni 1 wale subscribe na kuendelea kupata update zote za ndani na hapa nje ya nchi. Unachotakiwa, nenda kwenye upande wa YouTube, andika Global TV Online. Ukishaandika Global TV Online, bonyeza pale kwenye maandishi yaliyoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, kisha bonyeza yale, kuna alama ya kengele pale. Ukibonyeza ile alama ya kengele unapata notification na unapata uhakika wote wa habari zinazoingia pale mubashara kabisa mahali popote ambapo tunapopiga matukio yote ya live unakuwa unayapata kupitia kiganjani mwako, lakini bila kusahau kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile mtandao wa Instagram na mtandao wa Facebook tunafahamika kama Global Publisher, upande wa Twitter tunafahamika Global Habari. Mimi naitwa Aaron Felix. Je, wewe unaitwa nani? Bye bye, nikutakie siku njema.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Cornelius, what's wrong?
Boss, it has been a while now since transferred me from Tanzania to UK. But the problem ni kwamba nashindwa kupata habari na matukio ambayo yanaendelea katika nchi yangu kwa wakati. So ndio nimefanya niko huko lakini sijui kinachoendelea nyumbani. So I have no other solution. Labda ni resign. Naacha kazi.
Acha maneno. No need to resign. The solution for you is Global App.
Global?
Come, I show you.
Kwa hiyo nikiingia Play Store download Global App, naweza kupata habari, Global TV, Global Music, magazeti pamoja na hadithi.